Nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa ni wewe.
Amen. Juzi nilionyeshwa kitu kama roho ya mauti inayofukuzia familia hii. Wangapi walikuwa hapo wakati namwambia mama, peleka jambo kwa mke, kwa mume wako? Mama nisikilize, hafi mtu hapa. Hakuna kufa hapa. Narudisha mateso, yani acha hofu. Na hii mzame kwa Mungu. Msilipe. Hii ni vita kubwa sana. Juzi mume wako nilipomwombea alala
Alilala kabisa mtumishi,
kabisa.
yaani kabisa, maana alikuwa halali, analala tu, ifika saa 6 ananiamsha.
Alikuwa ikifika saa 6 na kuamsha.
Namwambia kwa nini? Ananiambia sina usingizi. Sasa ikafika sehemu mimi nataka nimwambie kama sawa huna usingizi, acha si tulale. Akaniambia naumwa eti. Nikamwambia sasa kila anaenda analeta dawa, anameza, haimsaidii. Anaenda analeta ya kupaka. Yaani mpaka ndani tunashindwa hata kulala maana inanuka kabisa. Yaani viupele vinamtokea, vina maji maji. Vikikauka kidogo inaanza, anasema kabisa moto unawaka.
Okay. Juzi ulipokuja ulikuwa unajisikiaje?
Juzi nilipokuja hapa nilikuwa najisikia vibaya sana.
Unasikia nini?
Nilikuwa nasikia moto unatoka kuanzia kichwani hivi mpaka mguuni, alafu inahama inapita upande huu tena.
Moto unatoka huku kuanzia kichwani mpaka miguuni. Yaani napita huku inahama inaenda upande ule.
Ndio. Lakini siku uliponiombea nimeenda kabisa, nimelala kabisa.
Nilipokuombea umelala vizuri. Na vile vitu vilivyokuwa unapita hujaona tena.
Amina.
Sasa naomba uamini, roho ipo. Mimi niseme sikatai kwamba madaktari ni watumishi wa Mungu. Pale miili yetu inapogoma tunapeleka watu search, maana miili yetu inakuwa na mashambulizi hapa na hapa kulingana na vyakula na hali ya hewa. Lakini inapokuwa unatumia dawa hausikii matatizo, elewa ni roho. Na kinachopiga watu hawa, niliambiwa siku, nilimwambia siku ni roho, ni pepo. Nilimwambia siku dada, mwekee mume wako. Niliweka tu nguvu ya Mungu kwenye kiganja, nikamwambia kamguse mume wako pale. Mliona kilichotokea? Ni roho. Watu wanakufa, tunasema Bwana katoa, jina la Bwana libarikiwe. Hakuna cha Bwana hapa katoa, wala jina la Bwana libarikiwe. Nafikia makaburi, hakuna kufa. Sema hakuna kufa kwa jina la Yesu. Sema fire. Geukie mwenzako mwambie hafi mtu hapa.
Yes. Amen.
Ulikuwa unasikia vitu vinatembea baba huko, vinatembea kama moto.
Nilikuwa nasikia. Yaani saa zingine inaniwasha mpaka napuliza mikono.
Unapuliza mkono mwenyewe hivi kabisa, na hulali usiku,
Ndio. Sana sana usiku nalala kidogo, lakini mchana kiamka tu asubuhi, mchana kutwa yani mpaka natafuta sehemu ya kuegemea nijikune hivi, mara inahama inakuja huku, mara inahama inaenda mgongoni, inakuja kichwani, mpaka nafanya hivi.
unajikuna tu hivi.
Lakini kwanza ulivyoniombea nimelala kabisa mchana leo sijasikia tena.
Kwa Yesu heshima zake Bwana. Kwa Yesu heshima zake Bwana. Kwa uponyaji huu naamisha kwako pia, pona katika jina la Yesu. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu
Fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai,
Siku ile nilionyeshwa roho ya mauti kwenu. Unakumbuka? Hii sio hii ni roho ya kuwatesa, kula pesa, kula pesa. Lakini hapa hakuna cha Mungu, ni mashetani. Roho imewashughulikia, imekushughulikia, imepambana na wewe, imepambana na wewe, imekula na uchumi. Ilipokula uchumi, inadai tunataka kuharibu kila kitu. Ila labda kama sijaitwa
Amina.
huyu hafi,
Amen.
wameingiza matatizo kwake. Kuna siku watu wanapambana na mtu mmoja kwenye ndoto.
Kweli.
Eh?
Kuna siku usiku nimeota napambana na rafiki yangu ambaye tumeachana naye kitambo.
Simtaje mtu jina. Mliachana kitambo.
Napambana naye, alafu anang'ang'ania kunivuta kunivuta. Baadaye akaniambia shukuru Mungu maana sehemu unapoenda ni sahihi.
Amekwambia?
Shukuru. Ameniambia
Nawaambia wote waliokutafuta watadondoka. Wote wanaokutafuta watadondoka. Napenda
Fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema.
Amekwambia shukuru Mungu.
Ameniambia shukuru maana sehemu unakoenda ni sahihi. Akapiga magoti akaniambia naomba unisamehe maana sitarudia tena kutokea kwenye ndoto.
Hatarudia tena. Jamani, picha inakuja, naona huyu mtu ni mwenda kwa waganga vibaya. Alitumia nyota yako wewe kwa muda mrefu sana. Na huyu alimchukua siku nyingi. Ila msigombane na msimtaje mtu. Vita vyetu sio vya mwilini. Huyu mtu atakwenda kuishiwa. Anatumia nyota za watu kufanikiwa. Anaendesha maisha kufanikiwa kupita. Ana mganga mmoja anamuona, na mliharibu vitu vyake vingi. Na alipanga ufe amiliki huyu anavyotaka yeye. Ila kwisha habari yake. Kwisha habari yake. Nataka nyota yako ya kazi alikuwa anatumia. Aliiba vitu vingi. Kuna noti ya shilingi 10,000 ambayo ilikuwa inakuja kwenu kwa namna msiyojua nyie. Noti ya 10,000 ndio kilichowatengeneza. Kuna mambo sitaki kuweka wazi hapa, sitaki kunyooka. Mimi ni baba wa rohoni, sihitaji kusema vitu vingine. Huyu mtu alifaidi vitu vingi kwenu. Na baada ya kuanza kuharibu vitu vyake alikosa amani. Na aliona kwamba anakufa. Mnakumbuka Musa anaambiwa toa Israeli, Farao anapata shida. Kuna watu hawataki wakuachie, maana wanajua wanachopata kwako. Ndio maana kuna watu wako tayari wakutukane, wakuseme, lakini sio wao, ni kwamba kuna vitu vya kwako vinatoka kwao kuja, na vikitoka kuja kwako lazima wafilisike, lazima wadondoke. Na leo nataka nitamke hapa, kama una imani, wewe anayetumia nyota ya familia kwenu, apende asipende, kama yuko dukani, kama anafanya kazi, kama anaendesha gari, ninasema nyota yako iwake moto. Yeyote. Sema kila anayetumia nyota yangu sharti apate viboko, sharti apate shida. Sasa nataka wasipige magoti katika ulimwengu wa roho, wajilete kwenye magoti yako kimwili wakiwa wamefariki. Ndio nilikuwa naongea hapo. Unashangaa mtu unatumika, unatumia nguvu nyingi, kimbia huko na wewe ufanikiwe wewe. Halafu unamlaumu Mungu, sio Mungu. Ndio maana usikae nyumbani. Tafuta madhabahu, sio mpaka hapa, tafuta madhabahu ikusaidie. Kama basi unataka kutafuta madhabahu, nenda basi na wewe kwa waganga. Na ukienda kule mwisho pia itakuwa ni shida, maana utaliwa kama kafara. Bora ukimbia kwa Mungu. Sasa unakaa tu mambo yako yaende, halafu unamlaumu Mungu.
Wewe anasema basi tumeridhika na hii maisha, tunasubiri kufa. Hakuna kufa hapa. Nakwambia ufi, lazima utamiliki gari, lazima utamiliki nyumba. Lazima watoto wako wajenge na wajenge, waolewe, wafae. Kuna kitu nataka niwape na nini? Yote yataondoka. Hilo pepo linakamilika kuondoka leo. In the mighty name of Jesus. Mama nyuma yake, ninaachia nguvu ya Mungu. Ngoja, si mume wako huyo. Ninaachia nguvu ya Mungu ndani yako. Ninaachia nguvu ya Mungu ndani yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tatizo lililobaki kwenye mwili wake leo ni mwisho. Hali ya kujikuna, we pepo uliyekuja kwa njia hiyo, ondoka. Tumekujua na tumetambua hila zako. Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya hii ndoa hatabaki mgane wala mjane wala uzao wao hautaendelea kufa leo. Ninaachilia nguvu ya Mungu kwenye ardhi ya kwao. In the mighty name of Jesus. Weka mkono kwenye tumbo la mume wako. In the mighty name of Jesus. Weka kwenye kifua. In the mighty name of Jesus. Kila tatizo na kila teso halitaendelea. Wewe uliyepambana naye, wewe uliyedai mateso kwake, nafunga roho ya mauti na nguvu zote za giza. Utukufu na heshima zirudi kwako Yesu. Tangu leo ndoa ikapone, ikawa na heshima. Amen. Sikilize, acheni kukata tamaa. Ukombozi umeshawadia. Aliyekuwa wanawatesa sasa hivi hana raha yeyote. Uchumi kwake imeanza kupigwa vibaya sana. Sio hivyo tu, muendelee kuwa na imani na kumwomba Mungu na kuzama kwa Mungu. Kitakachosaidia ni Mungu. Mkisileti tu kidogo, anawanyemelea. Muhakikishe mnapambana naye mpaka mwisho. Na huyo mtu atakwenda kukiri kwa kinywa chake mbeleni.
Nimetumia watu mara mbili kuomba msamaha mara.
Amekutumia watu mara mbili kuomba msamaha. Ila msamaha wake sio msamaha. Mpende tu, mwangalie tu, sio na shida naye. Mhepe. Mungu, angalia mikono yako. Hakuna sehemu naona mkono wako, hakuna kitu ambacho haujajaribu. Kila kitu kilikuwa kinateleza. Na kuona kuna siku ulikaa kwenye kazi fulani, ulilia kwenye ile kazi ukisema kwa nini? Kuna kazi ya mwisho ambaye ulitegemea kwamba ndio ningekutoa kwenye maisha, lakini ile kazi iliharibika kwa namna usiyoijua na ilikuumiza, ilikujeruhi, ukaona kwamba Mungu hayupo. Sikia, walikufuatilia kila kitu, walikuwa wanakutegea mitego. Sasa hivi tulia, tulia mama, tulia na huyu mwanaume, mpende, mtie moyo. Mungu anasema ndiye anaanza safari kwa upya, na anapoanza safari kwa upya ndio safari yake original, ila ilikuwa safari yake. Kuna vitu vitakuja mbele yake. Mwache kukata tamaa na tusiwe na haraka. Inakuja, kuna kitu kinakuja cha heshima. Mungu alitaka kwanza mngekufa, mshukuru Mungu. Aliyetakiwa kufa ilikuwa ni wewe. Ikapangwa huyu afe, Mungu akasimama, wakapita kwa mtoto. Kwa hiyo mwache kulalamika kumkosea Mungu. Kuna kitu unachokibeba na wewe unabeba, kinatakiwa kizae baraka. Mwache manung'uniko mbele za Mungu. Baraka ni kubwa huko mnakoelekea. Watashughulikiwa wote. So umekuja kuomba msamaha. Yaani msamaha wao mwambie nimekusamehe. Ila tunataka tumwambie Mungu waachie vyote. Yaani hata mpaka senti ya mwisho waachie vyote. Kuna vitu vingi vimezuiliwa kwenye ardhi yako, siwezi kukuambia. Ila Jumapili mtakapokuja kuna maelekezo nitawapa. Pandisha kiwango cha imani, hautakufa. Walitaka kumfanya mboga mwaka. Ogopa vita vinapigwa rohoni mpaka mtu anatoka mpaka mwilini. Nisamehe. Kwako leo watakwenda kusarenda, watasema nisamehe. Hivi nasikika mahali hapa? Kwako leo watakwenda kusema